Wanne, imamatul fasiq, kuongozwa na mtu fasiq muovu, al-mubtadi', mzushi, jitu la bid'a. Wanasema la tasihu salatu khalfa, haisihi swala nyuma yake. Nani? Fasiq mubtadi', mtu muovu alafu jitu la uzushi, jitu la bid'a. Idha kana fisquhu dhahira, ukiwa ufasiki wake uko wazi wazi wazi, anadhihirisha ufasiki wake, jiovu, afanya uovu hadharani, lalewa, jiimamu levi, jiimamu vuta bangi, ladhihirisha wazi wazi na masigara yake, anajipakti la sigara hapa, kaliweka kwenye mfuko wa shati, wazi wazi, fasik. Imamu la kula mirungi, akula mirungi au atengeza gongo. Hata soko kuna imamu anasalisha na amelewa. Yani kuna mtu tulikwenda kijiji fulani huku mitaa ya Upareni, shekhe mmoja, sitaji kijiji gani, asema bwana, kuna siku alikuja mwanafunzi wangu hapa, wewe mwanafunzi wake naye ana madrasa yake, kaswalisha hapa, lakini anuka pombe, fasik, anadhihirisha ufasiki wake, huyo hafai kwa imamu. Wayad'u ila bid'atin mukaffira, au akawa ni mzushi anayelingania tena kwenye uzushi. Huo uzushi anaolingania ni uzushi ambao ukiwa nao unakukufurisha, inaitwa bid'a mukaffira. Bid'a mukaffira, yani bid'a inayotia kwenye ukafiri. Kwa hiyo kuna vitu viwili vimeandikwa hapa: fasiki, mwenye kudhihirisha ufasiki wake; pili, mzushi, mwenye kulingania kwenye uzushi ambao huo uzushi sio uzushi mufassika, bali ni uzushi mukaffira, unatia katika ukafiri. Mfano, analingania kwenye ushia, bid'a. Itikadi za kishia ni bid'a, ni bid'a mukaffira, bid'a zinazotia kwenye ukafiri, kwa kuwa kuna kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ushia, kuna kuitakidi kwamba hii Qur'ani imepunguzwa, haiko kamili, hili lipo katika ushia. Kuna kuitakidi kwamba mama Aisha alikuwa ni muovu, alikuwa akiuza heshima yake, katika ushia hili lipo. Kwa hiyo huyu hawezi kuwa ni imamu wangu mimi akansalisha abadan. Lakini kadhalika mathalan wale ambao wana bid'a za kuitakidi kwamba Qur'ani makhluq, mwenye itikadi hii kwamba Qur'ani makhluq, imeumbwa, akawa anaifahamu itikadi yake hiyo na akawa analingania kunako itikadi yake hiyo, kama vile itikadi za maibadhi juu ya hii Qur'an, au itikadi ya maibadhi juu ya kumkufurisha Uthman, au itikadi ya maibadhi juu ya kumkufurisha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anil jami'. Hii ni bid'a mukaffira, wamkufurishaji Ali, wamkufurishaji Ali bin Abi Talib, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kesho asubuhi nitampa bendera, nitamkabidhi bendera bwana mmoja. Huyo bwana mmoja anampenda Allah, bwana mmoja huyo anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja huyo anapendwa na Allah, bwana mmoja huyo anapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya Ali hii. Masahaba wakawa hawakulala ule usiku, wakiwa wanazungumza, kila mmoja anataraji apewe yeye kwa zile sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtu nitakayempa Hii bendera hii anampenda Allah, anampenda Mtume, na yeye anapendwa na Allah, na yeye anapendwa na Mtume. Mpaka Umar akasema sijawahi kutamani uongozi kama siku nilipomsikia Mtume akiyasema hayo, bora niwe mimi kesho. Waliposwali salatul fajr wakamiminika masahaba kwa bwana Mtume sasa. Kulluhum, kila mmoja katika wao yarju ayutaha, kila mmoja ataraji apewe yeye, kila mmoja mbele ya bwana Mtume pale kwa zile sifa alizozitaja Mtume sasa. Fika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa hivyo, Mtume anawauliza aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Kwa wote wale wakawa kumbe Ali leo wala da, yani kwenye nafsi shakosa. Yuko wapi Ali? Akaambiwa Ali anaumwa na macho yake, nileteeni Ali. Akakabidhiwa bendera. Sasa huyu wamkufurishaje? Au Uthman ibn Affan alipotoa alichokitoa, akaandaa lile jeshi, akanunua wanyama na hakiba za safari kwa wanajeshi, pesa nyingi alizitoa alayhi radhiyallahu ta'ala anhu. Akanunua kile kisima cha maji matamu katika mji wa Madina, akakitoa wakfu, watu wateke maji wanywe. Ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, akasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, cha kumdhuru Uthmani hakipo kwa lile alilolifanya baada ya leo, hakuna kitakachomdhuru tena Uthman. Yaani Uthman ndo basi tena, kwisha huyo habari yake. Uthman huyu kwa Allah, alhamdulillah kwa haya aliyofanya Uthman, basi. Ndio maana ya haya maneno, wamkufurishaje huyu? Kwa hiyo imamu akawa ana bid'a kama hizi mukaffira, haifai kuswali nyuma yake. Lakini ana bid'a nyingine, bid'a mufassika, anapiga dufu, ana nini haya, pesa. Lakini huyu imamu asife mtu, utamwona na kitabu chake yuko mbele pale cha lakini hii haimkufurishi, fasik. Fasik huyu ataka kula mali za watu, kula pesa, atakula pesa huyu. Huyu ana njaa huyu. Nini? Huyu imamu bwana akisikia kuna mtu ametoka mwanamke ataka kutoka 40, basi anakwenda na dufu lake pale. Kuna maulidi ya kutoa watu 40. Kuna maulidi ya kuwatoa vizuka. Kuna maulidi ya kuwatoa vijana, wajane. Huyu ni fasik, sio kafir. Yafaa kusali nyuma yake. Na wakatofautiana ahli ilm juu ya hukumu ya kuswali nyuma ya imam fasik ambaye sio mwenye bid'a mukaffira. Tumzungumzie imam fasik, ima anadhihirisha ufasik wake au hadhihirishi, lakini ni fasik. Zikatoka kauli mbili kwa ahlul ilm. Kauli ya kwanza ni kauli ya waliosema haifai kuswali nyuma ya imam fasik, na haya ni madhhabi ya Imam Ahmad na ni madhhabi ya Imam Malik katika moja ya riwaya mbili kutoka kwao. Tukisema katika moja ya riwaya mbili kutoka kwao, ina maana wana riwaya nyingine isiyokuwa hii, lakini moja ya riwaya zao ni hii, haifai kuswali nyuma ya fasik muovu. Mara imamu kaonekana kwenye vigodoro huko, kaonekana kwenye vijamvi, anaonekana sio kwenye bush party, huyu imamu yule imamu. Imam mara kaonekana kwenye fiesta, naye yupo. Si imamu wetu yule. Imam si kaonekana kwenye vitu gani, Miss Tanzania yupo kwenye jukwaa. Fasik. Kauli ya pili ni ya wale waliosema tasihu, uimamu wake huyu utasihi hata kama anadhihirisha ufasiki wake. Hata sigara hadhara tumuona sisi na majipakti yake ya sigara nyota. Na haya ndio waliowapitisha wanawazuoni, mfano al-Imam al-Uthaymeen rahimahullah na al-Imam Ibn Baz. Dalili yao katika kujuzisha kuswali nyuma yake imamu huyu fasik, kwanza wamesema ni umumul adilla, kule kuenea kwa dalili.
Tuliona kwamba katika hadithi aliyotaja Imam Muslim nambari 673 anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anawaswalisha watu msomi wao mzuri zaidi wa kukisoma kitabu cha Allah. Fasik kweli, lakini ndiyo akisoma huyu utastarehe. Kwa tumeitumia hii dalili na kwamba dalili hii imeenea kwa waovu na wasiokuwa waovu. Huyu ni qari, huyu ndio qari. Msomi wa Qur'ani ndio msomi wetu wa Qur'ani, ndio mjuzi wa Qur'ani huyu. Msikiti mzima hakuna anayemtia mkono huyu. Kwa hiyo hadithi imesema huyu ndio awaswalishe watu, na haikusema awe hivi awe hivi awe hivi. Huyu ni qari qari. Basi Mtume akasema tuongozwe na qari. Wewe ukitaka kumtoa leta dalili nyingine ya kumtoa. Lakini sisi tuna hadithi hii hapa, una dalili ya kumtoa? Huna. Basi tunabaki kwenye umumu wa hadithi. Hoja waliotumia wanawazuoni hawa ni umum al-adilla. Lakini pia wamejenga hoja juu ya kufaa kwa hilo kwa hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u falakum wa alayhim. Akizungumzia wale viongozi waovu watakuswalisheni, fa in asabu falakum wa lahum, kama watapatia basi upatiaji huo ni wao, ni wa wao maimamu na ni wenu nyinyi maamuma. Wakipatia kwenye swala, yani ile swala sio wameifanya vizuri, imekwenda vizuri mwanzo mpaka mwisho, ule upatiaji utawahusu wao, utakuwa na wao wamepatia kwenye hilo, na ni wenu nyinyi maamuma. Wa in akhtau, na kama watakosea kwenye hiyo swala hao maimamu wenu hao waovu, falakum, bas upatiaji utakuwa ni wenu nyinyi, wa alaihim, na makosa yatakuwa yako dhidi yao. Kwa hiyo bado hatujaambiwa tuwaache, sisi tutaswali nyuma yao. Avuta bangi, shauri yake na bangi yake. Acheza kamari, shauri yake na kamari zake. Anasakosia riba huyu, shauri yake na jisakosi lake la riba. Sisi tuangalie swala yetu tukapatia hawa. Hoja yao ya tatu ni kwamba masahaba, hoja yao ya tatu ni kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo Abdullah ibn Umar waliswali nyuma ya Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Kiongozi huyu alikuwa kule Iraqi, Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi, mujrim, movu. Kama kuna viumbe fisadi wanasema ahlul ilm, na Hajjaj yumo, Hajjaj bin Yusuf, kwa yale aliyoyafanya, kamuua sahaba ile al-Kaaba, kaivunja ile al-Kaaba Hajjaj. Watu wa Iraqi walikuwa watu wasusuavu sana, wakapelekewa Hajjaj, walinyooka. Wewe kumwaga damu, kuchinja tu kawaida kwake. Na hii ndio kauli yenye nguvu kwamba Imam Fasik hakuna yani uharamu wa kuswali nyuma yake, japo kwa baadhi ya ahlul ilm wanaonelea hapana, huyu fasik akae mbali, kama tulivyoona ikhtilafu hizi ambazo tumezitaja. Hoja waliotumia wao walioikataa imama Imam Fasik, aya ya 100, aya ya 18 ya suratu Sajda, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Na hili swali ni lilinkar, afaman kana mu'minan lilinkar, istifham inkari. Hivi yule ambaye atakuwa ni mu'min kaman kana fasiqa, anakuwa sawa na mtu fasik? La yastawun, hawawi sawa. Allah anasema hawawi sawa, si kiakili wala kisharia, kama ambavyo hauwi sawa usiku na mchana na mwangaza na giza, bas kadhalika hawawi sawa wawili hawa, mu'min na fasik, hawawi sawa katika thawabu zao akhera. Wakaitumia hii aya kwamba ndio dalili kwamba bora awekwe aliyembora, sio huyu. Viwili vyachagulika, wanasema hivyo Waswahili, viwili vyachagulika bwana. Kwani ni nani? Si ni mtu kama huyu, basi tumweke huyu hapo, huyu achana naye, aende akatubu madhambi yake huko, akarudi kwa Mola wake, atubu toba nasuha. Ikiwa tuna uwezo wa kumuondoa tunamuondoa, hatuna uwezo basi tuswali sisi nyuma yake na tunaendelea na swala zetu. Dhahiri tuishilini hapo. Adhin muadhin. Naam, kuna maswali? Falyatafadhal.
Anasema kama ndani ya nyumba hamna wanaume, watoto wapo wa miaka 7, tutawafundishaje vijana wetu?
Anauliza al-ukhti au al-akh, ni al-ukhti au al-akh? Al-ukhti, kama katika nyumba hakuna wanaume na watoto wako wa miaka 7 tutawafundishaje? Hapa hatujakataa mama kumfundisha swala mtoto wake wa kiume, hatujakataa hilo, bali hili ni sehemu ya jukumu lao la nyumbani. Ni sehemu ya jukumu lao la nyumbani kuhakikisha watoto wanajua kutawadha, wanajua kusali. Mara nyingi akina baba hawana fursa hiyo, wao ni watu wa mashaghil na mishughuliko. Kwa hiyo kuwafundisha jinsi ya kuswalisha, jinsi ya kuswali, wasaidie, msaidie mwana baba, kwa maana wafundishe watoto jinsi ya kuswali, na wakishaweza hawa hawa watangulizeni wawe wanawaswalisha majumbani mwenu. Sisi tuliona sahaba Amr bin Salama kawaswalisha watu akiwa na miaka 6 au miaka 7. Tuliona katika hadithi 6 au 7, na haya anasema yeye mwenyewe, sisi tuchukulie 7. Kwa hiyo wakifika umri wa miaka 7 wanao uwezo wa kuwaswalisha nyinyi swala za sunna, swala za kadha. Naam, lakini sio nyinyi kuwaswalisha wao, na nyinyi kuwafundisha wao masala ya sala halikataliwi hilo kisheria. Na ndio maana kusemwa kwamba al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni madrasa. Law a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi, ukimwandaa mama umeliandaa taifa zuri. Akiandaliwa vizuri mama akajua wajibu wake na nafasi yake, sababu mama huyo na mama mwingine na mama wa nyumba nyingine na mama wa nyumba nyingine, tayari huu ni mtaa, na hao tena kama tayari huo ni kijiji, tayari hao ni mji, tayari hao, tayari hilo ni taifa. Kwa ukianza wewe na akianza mwingine na akianza mwingine, basi taifa tayari lote limekaa vizuri kupitia kina mama majumbani. Lakini mama fulani akakapoteza wajibu wake, hajui, hana amri njema anazoamrisha watoto, yeye ndiyo wa kwanza anawafichia siri. Baba akiuliza wameswali hawa, washaswali, washaswali. Yaani anaona kama anawapenda watoto wake, washaswali, kumbe la hawajaswali. Wamekwenda madarasa, amekwenda, kumbe alishawatuma waende wapi huko. Huyu si mwanamke mzuri, hafai, hafai. Mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba anakulelea vyema watoto wako. Unaona watoto wana adabu, watoto wana heshima na taadhima, wanafunzwa na mama zao wale. Wakiingia mgeni watoto hadandi dandi, watoto heshima. Kuna wengine nyumba nyingine wakiingia unadhani hakuna watoto, mpaka uulize yuko wapi? Faisal yupo. Basi utaona anatolewa aje kusalimia hapo, mpaka kuparamia ama kula soda amekaa na kuangalia hunywa kwa raha ile soda. Mtoto shika soda, shika shika kunywa. Mama yake ashakunywa huyo. Amekunywa wapi? Angenikalia hapa mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vya kuchunga hivi katika kumalezi watoto. Kina mama hizi ni kazi zao hizi. Lakini kina mama gani? Ni wale waliosoma, walielimishwa, wakaelewa, wakafunzwa dini, wakafunzika. Yapendeza kwamba mama ndo anamsomesha mtoto Al-Fatiha, mama anamsomesha mtoto juzu amma au qaida nurania. Hii ndo anakaa mwanae pale anamsomesha. Kama ilivyokuwa Imam Shafi, kaanza kwa mama yake kwanza. Kwa mama huyu akamlea mwanawe, akaja akamtoa imamu wa dunia Imam Shafi.
Baadhi wanasema kwamba sababu ya kupelekea kukiita kitabu chake Al-Ummu, mama, wanasema kama vile ni kulipa fadhila kwa aliyofanywa na mama yake. Baadhi wanasema hayo. Kitabu chake kikubwa cha fiqh Al-Umm, mama. Hiyo ni kweli kama ni hivyo, huone kwamba nafasi gani aliyokuwa nayo mama wake Imam Shafi'i. Hakuwa na baba, alikuwa yatima Imam Shafi'i rahimahullah. Naam.
Anasema kuna mtu ana elimu sana lakini ni fasik, ana kisomo kizuri, ana hutuba nzuri, na hakuna mtu mwingine wa kusimamisha swala ya Ijumaa isipokuwa yeye, au wengine wana dosari za visomo, na ufasiki wake anauza pombe. Inafaa kumfuata?
Auza pombe lakini ndio khatibu na ndiye qari wa Qur'ani. Yafaa kumfuata. Yafaa kumfuata. Al-Imam Ibn Baz anasema yafaa kumfuata, na nyinyi mtakuwa muendelee kumnasihi, sababu kumweka ambaye hajui kusoma tatizo. Yeye ndio anajua kusoma, yeye ndio anajua khutba. Tumweka mwingine ambaye hana ufasiki huo lakini hajui, wamwekaje asiyejua? Kama Hajaji huyu na mabala yake, yani ukisoma mabala ya Hajaji alafu masahaba wako nyuma yake, masahaba kina Ibn Umar, na nyinyi mnamfahamu Ibn Umar jinsi anavyopenda kushika sunna na kufuatilia mambo ya sunna, lakini bado anaswali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf. Kwa ikiwa kwamba yeye ndiye al-aslah katika hilo, ataendelea kuwa ndio imamu wetu, lakini sisi tutaendelea katika kukaa naye na kuendelea kumnasihi na kumpa nasaha kama wanavyosema wanawazuoni, miongoni mwa hao ni al-Allama Ibn Baz, kwamba aendeleeni kumpa miongozo, kumnasihi, asa yakun khairi, akaja akaacha hilo. Mwingine anakwambia mimi nauza tu wala sinywi, mimi kunywa pombe nauza tu, mimi siingii katika haramu, sababu kwa mimi sinywi. Sisi tunasema hilo ni tatizo. Ikiwa imekuja hadithi au kama sio hadithi ni kauli za ahlul ilm kwamba ile meza ambayo inanywa pombe ile, wewe ukwenda ukakaa pale na maji yako safi, unaingia kwenye laana na wewe. Ile meza ya kunywa pombe kwamba mimi nimeingia baa lakini sikunywa pombe. Nilikuwa na mazungumzo na rafiki yangu Danieli, tuzungumza, yeye anapiga vitu vyake, mimi na chupa langu la maji safi. Si umekaa kwenye kiti kile kinachonywa pombe na meza ile ile, wewe pia maluun dhahiri. Naam.
Tumeona mtu wa tatu ni mtu asiyojua au asiyoweza kuimudu Suratul Fatiha. Lakini kuna msomaji mmoja au imamu anaitwa Kasha, huwa tunamsikia.
Ukasha.
Ndio.
Aha.
Anavyosoma Qur'ani na sisi tunavyosoma ni tofauti. Kwa vipi kuhusiana na uimamu wake?
Anavyosoma Qur'ani
Na sisi ni tofauti.
asi
Yaani kiraa chake ni tofauti na sisi tunavyosoma.
asomaje yeye?
Ghairil maghdubi alaihimu, yani kuna kiraa anakuwa anakitoa.
Viraa viko viraa 10, wengine wanasema 7. Akiswalisha mtu wa Morocco au Jazair kadha, akisoma kwa mujibu wa qiraa, sisi tunasoma qiraa cha Hafs an Asim, ndio hichi chetu cha kawaida, na kuna qiraa cha mwingine Kisai sio kadha, Warshi, katika viraat. Sasa yule akija akiswalisha sisi kwa qiraa chake anachokijua, sala haina wasiwasi, yani yeye hajavunja. Sisi tunamzungumzia anayevunja. Yule kasoma qiraa katika viraa, wadhuhi sio na nini, hiyo ni viraa katika viraa, sawa. Aha, ay ghairi almaghdubi, kuna ihdina zirata, ihdina zirata, sisi ihdina sirata, zirata qiraa hicho, usije kumkosoa kwamba umeng'ang'ana ihdina sirata almustaqim, yeye asema ihdina zirat, ihdina sirata, hujui wewe utakuwa unyamaze. Alaihum, wewe sema alaihim, wamkosoa alaihim, ya alaihum, alaihim, wale yeye hajui chako na wewe hujui chake.
Kwa hiyo kuna qiraati zile zipo na masomo yake ni katika ilmu alqiraat. Hayo haingii katika haya makosa tunayozungumza. Naam.
Na swali la pili, kusali nyuma ya imamu ambaye anapiga ramli, yafaa?
Kuswali nyuma ya imamu mpiga ramli haram moja kwa moja, hakuna ikhtilaf. Hakuna ikhtilaf kwamba kuna ikhtilaf, kuna kauli mbili, kuna kauli za hawa. Imamu mpiga ramli ni mushrik, mshirikina. Kadhalika imamu mtengeneza hirizi. Huyo ni bingwa kutengeneza hirizi. Mzee fulani kwa hirizi yule, alhamdulillah. Haifai kuswali nyuma ya mtengeneza hirizi, mpiga ramli, mtengeneza matalasimu, wala mwenye kuambia watu siku za kuoa. Imamu anaambia watu siku za kuoa. Wewe unataka kuoa, ushakwenda kuangalia, wanasema hivyo. Ushakwenda kutazamia ndoa yako? Sijakwenda. Nenda kwa mtaalamu, ustadhi fulani pale mbele pale. Mtu anakwenda pale, anakwenda kutazamia. Bwana imamu, mimi nimepanga kuoa siku ya Ijumaa baada ya mshuko. Ijumaa baada ya mshuko. Jina lako nani wewe? Jina langu naitwa Rajab Saidi. Anachora pale Rajab Saidi, Rajab Saidi. Rajab Saidi siku ya Ijumaa imekaa vibaya sana hii. Hii imekaa vibaya sana. Ukiwa hauna budi basi wewe siku hii badilisha jina siku hiyo, kwa sababu hii re hii hapa, hii re hii Rajab re hii, na siku ya Ijumaa muda huo baada ya mshuko imekaa pabaya sana. Kwa ukiwa hakuna budi basi badilisha jina. Ujiteje? Labda ujite Musa. Jite Musa siku hiyo uozeshwe. Lakini kama uwezekano upo basi ibie ndoa. Kuna kitu kinaitwa kuibia ndoa. Yaani sisi tutangaziwa ndoa itakuwa baada ya Ijumaa, baada ya mshuko ya Ijumaa. Wao watachukuana na walimu wake na watu watatu wanne watakwenda kuozeshana Alhamis usiku. Sikuje pale Ijumaa sisi tumekaa hapa tusubiri bwana harusi pale umeingia ndoa tayari bwana. Watu wakaa pale wapiga machapros wanaondoka zao. Ndoa imeibiwa, yani imeozeshwa jana kwa kuchelea ubaya wa watu na vijicho. Hizi itikadi za kishirikina na zinapamba moto sana siku hizi. Ndoa watangaziwa Ijumaa, watu wanaoana huku Alhamis. Nani na nani kaenda baba mtoto na mtoto mwenyewe bwana harusi na mjomba wake sio na nani, kigari kimoja tu wameingia usiku usiku hapo, imani kwa wapi shekhe, tuozeshe. Alafu hachukuliwi mke, watu wao waondoka zao. Mke hajachukuliwa kesho, ni bwana harusi ashaoana pale ile vigeregere kina mama haya vigelegele, watu washamaliza jambo lao tangu jana. Kwa imamu huyu ambaye anaangalia mambo kama haya na kuwatazamia watu siku ya kuoa kwamba hii iache au siku fulani, ikiwa hakuna budi basi badilisha jina, kwa sababu nyota yako tukiitazama hapa na siku hii, hawa pia ni washirikina, hatusali nyuma yao. Umeelewa? Kwa hiyo kuswali nyuma ya mpiga ramli, mwenye kutazamia siku sijui kadha, wote hawa haifai kuswali nyuma yao.
Ustadhi, kwa mfano ndo labda nani imamu usomaji wake anavunja vunja ni Qur'an, alafu kwenye msikiti ameweka usuli, anakwambia huu msikiti hauswalishi isipokuwa imamu wa msikiti huu, na Qur'ani yake anaivunja vunja, alafu nye maamuma kuna watambuzi zaidi yake.
Aha. Aha. Vipi hapo?
Hapo sasa inakuwaje kwenye unamfuata au inakuwaje?
Kama anavunja vunja huyo imamu suratul Fatiha, yani kuivunja vunja Fatiha ni kinyume na kuvunja sura nyingine. Tuelewane vizuri hapa. Fatiha ni nguzo, ikianguka nguzo imeanguka swala. Akivunja vunja Fatiha lahnan jaliyan, haifai kumfuata imamu huyo, haifai kumfuata imamu huyo. Kama Fatiha anaisoma vizuri alafu makosa yake yakawa yako kwenye sura nyingine huko, vunja vunja wala mtara, kuna kipanda na kivunja vunja, ni makruhu kuswali nyuma yake, kama tutavyokuja kuona hapa kwenye masala yanayofuata, masala ya tatu. Kwa hiyo jambo hilo liko kwenye masala ya tatu. Na hutokea kwamba kuna baadhi ya misikiti kwamba hapa imamu wetu imamu huyu tu, taki imamu mwingine sisi hapa. Ima kwa kuona kuna vijana wana sura za kisuna sunna, Shatokea sehemu kuna kijana mmoja huko tuko naye hapa, anakuja kwenye darasa, amehamia Kibaha sasa hivi. Amehamia wapi? Kibaha. Tuko naye hapa kwenye, alikuwa tuko naye hapa, anakaa mitaa hapa. Ndani ya kama mwezi au miezi miwili nyuma kanipigia simu, bwana ustadhi, huku nimezuiliwa. Nimeambiwa nisiswali kwenye msikiti. Ah, usiswali kwenye msikiti. Una nini? Basi tu wale wazee wameniweka kiti moto. Wameniweka kikao. Huyu kijana sisi tunavyokuona wewe kama muhabi hivi. Muhabi wewe. Ni wale wazee ambao wameshaambiwa batili zimewaingia kwenye masikio yao, zikaingia kwenye mioyo yao. Muhabi nani? Ukimuuliza nini maana muhabi? Nani muhabi? Muhabi mfuga ndevu. Kwa hiyo mtume alikuwa muhabi. Muhabi mkata suruali fupi. Mtume alikuwa muhabi. Ndevu hizi tumfuata mtume, kanzu fupi tumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Uhabi wangu uko wapi? Mimi nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wameshaambiwa kwamba muhabi wewe, muhabi utakuja kutuharibia vijana wetu. Na sumu kali nyinyi mawahabi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba vijana wa kisunna wao sana wana dalili. Yani kila kitu anakupa dalili. Qur'ani imekuja aya hii hapa. Sasa kijana akipewa dalili afu kiangalia wale wazee makirimbanya. Makirimbanya kazi gani mimi? Mimi nataka dalili. Anaingia kwenye dalili. Mara kaacha ndevu kijana. Wanavoogopa hivyo. Kwa imma uswali na sisi kwa utaratibu wetu au usije. Ukija kwa ugumu wako tutakupeleka polisi. Tangu lini sisi Waislamu tupeleka na polisi kwa mambo ya kimsikiti? Sio ada yetu. Kwa hiyo ukimwona imamu akimbilia mambo polisi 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 polisi, polisi nini polisi? Wewe kwa vitu gani wewe? Kwani kuna nini huko polisi? Yaani wanatisha polisi kwa baya lipi nilokufanyia? Nimekuja na jambia hapa kwamba nataka kutoa roho. Almuhim, wakiona mtu kama huyo ndo wanampa misimamo yao. Hapa imamu huyu, imamu hapa hapa tu. Sasa ikiwa amebanwa huko na haja kubwa, kachelewa kuja msikitini, tumbo la msumbua huko kikochoni, sisi twakaa twasubiri tu hapa, hatupishani kwamba wewe pita uswalishe. Kauli gani hiyo? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sala alichelewa, kuna swala akachelewa, masahaba wakampitisha sahaba akaswali, na ndio akawa sahaba aliyemswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapata khairi kamswalisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhahiri. Naam.
Nauliza kwenye upande wa madhambi kama vile kunyoa ndevu. Kuna shekhe aliwahi kuulizwa kuhusiana na mnyoa ndevu na mvuta sigara kwamba wote wamehifadhi Qur'ani, nani atutangulie? Shekhe akajibu akasema atangulie yule ambaye ni mvuta sigara, na akasema kwa sababu mnyoa ndevu yeye anaandikiwa madhambi kila mahali anapokwenda, akiswalisha madhambi, akiwa huku madhambi, lakini mvuta sigara wakati anaswalisha pale hayuko na sigara, kwa hiyo atangulie mvuta sigara. Sasa imamu aliyokuwa mbele yetu amenyoa ndevu na amefikishiwa na analeta jeuri na kiburi kuhusu ndevu, anaona ni kama jambo la kawaida tu. Sasa huyu vipi, tuswali nyuma yake au vipi?
Imamu mnyoa ndevu anaitwa fasik. Imamu mvuta sigara aitwa fasik. Imamu mzinifu aitwa fasik. Imamu mvuta bangi aitwa fasik. Wote wanaitwa fasik. Huzidiana tu ile ufasik. Akawa labda huyu avuta sigara ana madevu, huyu havuti sigara kanyoa kidevu, kidevu chake cheupe cheupe, kidevu kama cha mtoto mchanga. Kikitoka ndevu kidogo atafuta kiwembe na kioo, utamwona subuhi subuhi yuko ajikwangua pale. Kidevu kikawa mithili ya balbu, balbu ile ya volti 100, cheupe. Imamu ana miaka 38, kidevu kama balbu. Wanamwambia siku moja mtoto mchanga akiwa usiku ameamka ataka kunyonya, kuna baba na mama, mmoja wafanyaje mtoto mchanga? Anashika kidevu. Akiona hiki hakina ndevu, jua huyu mama. Mama nyonyo. Mama nyonyo. Wewe mtoto, una adabu wewe. Mama yako muone wewe. Ah.
Wewe ndo huna adabu, kwa sababu wewe umejitoa umbile ulilopewa na Allah, mwanamume ndevu, wewe umezitoa ndevu. Sasa mtoto wamlaumu vipi kwa kushika kidevu akakuita mama? Almuhim, wote ni mafasik, na yeyote katika wao akiswalisha hakuna ubaya sisi kuswali nyuma yake kisa amenyoa ndevu. Naam, tushikeni haya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.